Wala hofu, hakuna anayeniona tofauti na wewe, lakini kwa siku za ununuzi ni leo. Leo umenikosea tena, umeniuzi vibaya, leo umenikasirisha. Hiyo plani ya kuondoka italeta msiba nyumbani kwenu. Hivi unaonaje nikimuua shemeji yako, utaondoka au utabaki? Ama la, nimuue kakako, utaondoka au utabaki? Kwa hiyo hiyo plani ya kuondoka katika himaya yangu futa, maana kusababisha kifo vya watu wasio na hatia. Hata ngazi yako huko alipo inaweza kumfikia muda wowote.
Shem, nini shida?
Nyegezi, leo nimekuja kwa jambo moja tu, nakupenda.
Nipenda?
Kipenzi changu, mimi nakupenda wewe, na hatimaye jibu langu itakuwa sio baya, itakuwa jibu zuri na sahihi. Alisubiri na nitarudi.
Shem, wewe unaongea na nani? Wewe unaona unachokifanya?
Kwani kusikia?
Tungesikia tungekuuliza.
Samahani kaka, niko chumbani.
Hivi mume wangu, mdogo wako ana matatizo gani?
Sijui.
Lazima utakuwa unajua.
Mke wangu, nimekwambia kwamba sifahamu kitu chochote kile kinachoendelea.
Leo imekuwa mara ya pili sasa. Siku ile nilikwambia uliniona mjinga, uliniona mpumbavu. Lakini leo umejionea mwenyewe. Sasa basi, kama huwezi kutatua matatizo ya mdogo wako au ukampigia shangazi yenu kijijini, mimi sipo.
Mke wangu. Mke wangu.
Ni wengi tumewacha, mimi ni nani kufika hapa? Asante Mungu wangu kwa kunilinda na haya maisha. Ni wengi tumewacha, mimi ni nani kufika hapa? Umenilinda mimi hapa, masomo yangu na ndugu zangu. Umenilinda ewe Bwana, mimi siwezi tangulia mbele.
Timbenge aole, timbenge, timbenge aole, timbenge. Karibu, karibuni. Karibu. Oh, mwanangu karibu.
Asante.
Karibu mwanangu.
Asante.
Naona umekuja na mgeni. Karibu.
Asante.
Za masiku.
Salama bibi. Bibi, si tumekuja na ninadhani mimi unanifahamu.
Nakufahamu sana mwanangu, karibu.
Asante. Pia nimekuja na mwenzangu hapa. Nashukuru.
Mimi safari yenu naifahamu tangu mlivyokuwa mbali, mlivyokuwa mnakuja, mi nimewaona mizozo yenu, mimi nimeiona eh? Na mkitaka kuamini kwamba mimi nafahamu, Cheki pale. Kijana wangu, matatizo yenu msimeyaona?
Ndio tumeona.
Kama mmeyaona, usiwe na wasiwasi. Suluhisho limekwisha. Hapa ndio kwa Binyamsumba. Maliza matatizo. Tupo pamoja. Karibuni sana. Ila nataka niwaulize kitu kimoja. Je, mtaweza kukubali nani? Mtaweza masharti yangu?
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Na kuona kijana wangu uko karibu kabisa, una mawazo mengi. Tawasaidia. Bachoko wango. Haya, muyenda mkatola mitela kanyata.
Karibu sana mpendwa.
Asante sana mama mchungaji. Samani mama mchungaji. Sijui ba mchungaji nimemkuta.
Hapana. Ba mchungaji amesafiri. Ameenda Arusha kwenye kongamano. Nadhani baada ya wiki mbili atakuwa amesharudi.
Sawa. Basi sawa. Pasipo baba mchungaji ila wewe ukawepo, yote yanawezekana.
Kwani kuna nini tena?
Mama mchungaji, pale nyumbani kwangu kuna matatizo. Kuna matatizo makubwa ambayo mimi siwezi kuyatatua.
Matatizo gani?
Pale nyumbani alikuja shemeji yangu kutoka kijijini. Yaani baada ya kufika ndipo matatizo yalianza. Amekuwa ni mtu wa kuota ndoto za ajabu. Yaani anaweza akawa nje, akatoka nje anakimbia. Yaani kama amepandwa na kicha fulani. Yaani ukijaribu kumuuliza hakupi jibu lililo sahihi. Kiukweli mimi nashindwa kuelewa.
Pole sana mpendwa. Unajua sasa hivi huyo shemeji yako huyo atakuwa amekumbwa na pepo mchafu.
Pepo?
Pepo mchafu. Na isitoshe huyo pepo anaweza akawa jini kahaba. Unajua watoto wetu wa sasa, si mabinti si vijana, imekuwa ni kazi. Mapepo yanawashambulia sana. Na nyakati hizi ni za mwisho. Shetani anajitahidi kufanya kazi kwa nguvu zote ili siku ya mwisho aweze kupata wakwenda nao kwenye moto. Maona?
Sasa na mchungaji, unanisaidiaje?
Cha msingi ni kumwombea. Ameokoka?
Kiukweli kwa wameokoka. Sasa mama mchungaji, utanisaidiaje?
Leo haina shida. Umesikia? Nitakuja nimfanyie maombi. Sawa? Itabidi wewe utangulie kwa maana mimi naenda sokoni. Hapa sijapaacha vizuri, niendelee watoto. Niache mazingira vizuri, afu nitakuja nifanyie maombi.
Basi sawa mama mchungaji.
Sawa sawa.
Basi sawa mama mchungaji. Nikutakie kila la heri.
Haya, salimia nyumbani.
Ila usiache kuja.
Hapana, nitakuja, sijali.
Usiache kuja.
Ah, nitakuja. Mimi siwezi kudanganya.
Sawa.
Haya. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.